Mwanzo alikuwa hadi mwili wake ulikuwa mweusi, sasa hivi anang'aa. Alafu alikuwa anajikuna kuna sana, sasa hivi naona kapunguza.
Kapunguza.
Na appetite ya kula imekuja.
Appetite ya kula imekuja.
Na alikuwa kama na mwili unakuja sasa, wanasema saa ingine au kwa ajili ya shule sasa hivi likizo, lakini naona afadhali, yani mwili unakuja sasa hivi.
Miaka 8 ina maana changamoto amekuwa nayo, sio?
Hapa mwenzangu dokta ndo sijui, maana nilipokuwa mjamzito nimepimwa tatizo hamna, ila inavyokuwa sasa, yani mwaka huu mpaka Desemba hii miaka 2 imetimia. Alikuwa vizuri tuseme 2000 na kama ana miaka kama 3 alikuwa ana changamoto ya nini, kukohoa, mafua, tukihangaika, apimwa labda homa hamna nini, yani tumehangaika hivyo.
Subiri kidogo nimsikie. Hello.
Halo dokta, habari za jioni.
Eh, nzuri bwana, na kazi kidogo mkononi, ningenivumilia niimalize.
Ndio. Basi sawa, nakupigia baadaye kidogo.
Ehe.
Basi ndio hivyo, yani akawa yani anakonda nini, siku tena ndo kaamua kwenda kupima, akakutwa hivyo, akasema naye mama apime, na mimi kunipima ndio hivyo. Lakini alipokuwa mdogo alikuwa anaendelea vizuri tu, akienda kliniki hapungui kilo, lakini sasa sijui hapo anasema labda kwenye kunyonyesha tena ilikuwaje, labda sijui. Na kama unavyosemaga wewe unafuatilia vipimo, kuna hospitali ya kwanza nimpelekaga vipimo vikaonekana negative, nikampeleka sehemu nyingine positive, nyingine negative. Kwa hiyo pia nikawa navurugwa ni nini, sema ndio hospitali nyingine wakasema wengine wamekosea, huyu ni kweli ni positive, basi tukakubaliana na hayo.
Wamekosea. Hospitali nyingine ndio wakawa wamepatia, sio? Leo ni siku ya 7 au ya 8?
Leo ya 18.
18. Amepima mara ngapi hapa?
Ila mara pili.
Hii ya pili.